Moshi usikie tena. Maana kuna watu wana wasiwasi wanajua mashine inawaka moto. Lakini huko moto. Ngoja huko. Huo moshi. Maana kuna watu unajua walipokuwa wanacheza wananusa. Hii tumbaku nini? Au inaungua moto. Au sigara nini? Yaani inavyonuka yani kama nani? Yaani kama nani? Kama ngoja. Kama maharage yanaungua eh? Hebu dada puliza tena, tumekulipa kwenye kamati, puliza moshi turudie. Maana sasa unapuliza kama huko kwa bibi vile. Nani? Sawa. Naomba baadaye utapuliza tena. Jamani, hii mashine iko sahihi, iko sahihi. Maana nacheza hapa mnajua ukumbi unaweza ukawaka moto serious. Na ukumbi ukiwaka moto ni kama vile Mange Kimambi kaingia hapa. Sasa huo wimbo studio utarudia tena. Yaani huo wimbo watu wakiwa wanaucheza unaweza ukajua kabisa huyu huko kanisani ni mwanakwaya. Kwa sababu ya step anazocheza. Sasa wanakwaya wanapocheza huo wimbo, studio hebu play tena. Wanakwaya. Yaani unajua kabisa.
Ala nani shani ndio banjira
Au ile nyingine ile. Tena. Haya, asante. Asante sana jamani, Ruti yuko tayari kuungana na sisi ndani, of course kuweza kuenjoy leo na kufurahi. Na kama nilivyowaambia jamani, mimi ni MC Pilipili kutoka jijini Dodoma, jijini. Sasa studio, naomba anza kuingiza mamaids hapo tafadhali. Mamaids wetu mabinti jamani, akiwemo Roda. Ongeza makofi na vigelegele kwa watoto. Aja. Yaani ndio hivyo. Unaona hao wameamua tu kusimamia na tayari wana baraka ya magauni mazuri. Magauni wanabaki nayo, wanaweza hata kwenda nayo kanisani wapi wapi. Eti mama si ndio? Kabisa, naomba tuongeze vigelegele jamani. Wewe ndio Roda eh? Ni Roda? Maana Roda nimemwangalia kuanzia kule jamani. Na mimi binadamu mjue jamani. Mimi binadamu, yaani mimi binadamu. Na mama, mimi ni kijana mkweli, kijana mwaminifu. Mzee Omari mwenyewe ananijua au Mzee Omari anadanganya? Mzee Omari mwenyewe anaelewa. Sasa Roda. Anyway, sawa. Ngoja tuendelee. Hebu naomba wale nani wa kiume wale studio. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yeah.
Nikubebe mgongoni, yeah. Nikudeke kutunze mwingine ukingoni.
Yeah. Yaani vijana hao jamani, yani shetani wao bado kijana kabisa, serious. Unaweza ukawa umeokoka kabisa, lakini nyimbo hizo zikianza unajikuta shetani anakupitia unatikisa kichwa. Biblia huwa ni pepo, yaani unajikuta una yani yele Yaani mimi kila kijana mzee nashindwa. Haleluya. Sasa kwa sababu maharusi sasa, Emily, bibi harusi wetu mpendwa, kwanza very beautiful, serious. Ruti mtoto jicho analo. Haleluya. Sasa nataka kwanza mlete matron studio. Naomba mlete matron kwanza, halafu Ruti ya tuongeze makofi tena kwa matron jamani. Sasa very nice. Sasa naomba tusimame wote kwa pamoja kwa sababu this time tunaenda kumkaribisha sasa ndani bibi harusi wetu mpendwa ambaye kwanza amependeza. Na najua akiingia hapa wenyewe mtakubali. Hebu studio naomba tafutie wimbo mzuri hapo. Zile ambazo bibi harusi mwenyewe ameziomba.
Shida isikusumbue, wewe ni mti wenye matunda, zoea lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe,
Naomba msogee pembeni wa simu kwa sababu nani huyu mwenye mashine ni kubwa kalipo hela na
Nipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema.
hey! Vigelegele vingi sana jamani. Ya harusi huyu. Mimi nimemwona tu yani ni jinsi huyo. Tena na unajua ukiona bibi harusi anacheza confidently, unajua familia ya bwana harusi wamemaliza mahali yote hawadaiwi. Kwa hiyo anajua lazima achukuliwe. Very nice. Sasa
Mikono juu, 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 juu. Oyo, oyo, oyo.
Lakini moyo
Oyo, oyo, oyo.
na mimi kikulacho ni yule unaona amekufa.
nyimbo ukicheza mtu anaweza akajua unaumwa labda polio. Maana hizo nyimbo zikicheza sio vibrate serious. Cheza singeli. Hapo unacheza kama kuna kitu umepoteza. Hatari kweli kweli. Sasa wakati tunaalikwa bwana, tumefurahi. Of course tumeona mamaids wetu. Tumemwona pia Matroni, na pia bibi harusi sasa tukaingia. Jamani, hebu naomba makofi jamani kwa bibi harusi. Serious. Very, very beautiful. Sema bibi harusi jamani, jicho lake jamani. Yaani bibi harusi akikuangalia hivi unaweza toka ukaenda ukasema umeniita. Serious, Maana sio mtu anakuita nani? Alafu sura yake. Bibi harusi very cute. Very beautiful. Naomba nani mzumu kaka wa nani? Naomba mzumu. Nani ndio yule kaka, naomba zoom. Zoom tunakulipa hela kwenye kamati, hem zoom dama. Zoom. Naomba zoom. Hebu jamani muoneni mtoto huyu jamani. Aya. Aya ya ya. Aya ya ya. Unajua bibi harusi ni mrembo mpaka unajua hata bwana harusi mwenyewe anaweza akamweka hata kwenye nani wallpaper. Kwenye simu yake. Unaiweka hata hiyo simu yako umemweka mkeo hapo, hata ukaiacha kazini, watu wakija pale wanapita pita wanaiona, wanaichukua, wanaangalia, oh beautiful, unasema mke wangu huyo, my wife. Weka mke wako hapo, watu wanakuja anaangalia, anakuuliza huyu ni bibi yako nini? Lakini mtoto sasa kabla tujaendelea na kufika mbali. Wewe hebu makofi kwa mama jamani, unaona? Mama njoo cheze mbele. Njoo cheze mbele. Studio namba nini? Bonyeza hapo ulipo tena. Ah, geukia kabisa. Geuka kama haya. Wewe jamani. Haya. Jamani, safi. Safi. Mama nimekubali. Ukiona mama anacheza hivi anainuka anacheza, ujue wakati anaondoka nyumbani ameambiwa gauni limekupendeza. Sasa lazima muone sasa. Sasa mama ashone gauni jeupe, apendeze hivi alafu usimuone serious. Mama naomba simama tena. Waone waone. Aja, hebu zile cheza. Mwendo. Aya, sasa hiyo tisa mama ana simu yake. Mama naomba nipige picha na simu yako. Nipige. Mama, you serious? Ala. Jamani mama serious. Hivi mnaiona simu ya mama lakini? Yaani simu ya mama kama bomu la Mange Kimambi serious. Yaani unaangalia simu ya mama hii nini imepita hapa? Singlet inaitwa nini hii? Ya kufungia hivi. Sasa unajua mtu akiwa na simu kama hii serious utajua tu. Na especially hata wanaume wale yaani uoga mara nyingi hata kama wenyewe wanataka mnataka kupeana namba. Uoga mtu akiwa na simu kama hii haitoi. Ndio maana mama mwenyewe alikuwa akaiweka humu. Serious. Yaani simu hiyo sasa wanaume wanawekaga hapa. Unakuta akiwa hata amempenda msichana simu yake ndio imefungwa fungwa. Utasikia ndio naomba namba yako. Au simu hatoi utasikia namba yangu nitakupa mimi alafu utanibipu. Hapa anasema 0754 41 55 42. Bipu bipu. Hatoi simu za bipu anaweza kusikilizia hivi. Utaisikia. Sasa huyo usimuombe atoe simu yake. Sisi ameishika.
Amezishika hivi. Sasa hii simu ya mama.